Zaidi ya shilingi milioni 470 zimetengwa kwa ajili ya shule mbalimbali za sekondari nchini zitakazofanikiwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika utunzaji mazingira na matumizi sahihi ya nishati mbadala kwa kuhakikisha wanapanda miti na kuitunza kwa asilimia 80. Akizungumza Wilayani Kibaha mkoani Pwani katika uzinduzi wa kampeni ya utunzaji mazingira na matumizi ya nishati mbadala, Kaimu Meneja wa benki ya NMB kanda Dar es Salaam Seka Urio amesema fedha hizo zimetengwa na NMB kama zawadi zikiwa na lengo la kuongeza chachu ya upandaji miti na utunzaji mazingira, hatua ambayo itachangia kurejesha uoto wa asili utakaosaidia kupambana na uharibifu wa mazingira unaotokana na tabia nchi na ukataji miti.
Sio tu kupanda miti, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini je, inakuwa? Tumeanzisha pia shindano ambalo litakuwa linaratibiwa na Wizara ya TAMISEMI, na hili shindano limeainisha shule kutoka halmashauri zote Tanzania, na shindano hili tumetenga jumla ya shilingi milioni 472, na hili shindano washindi watakuwa wanatafutwa kwa draw mbalimbali, lakini ili ushinde, naomba nivitaje vigezo vichache hapa kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwanza kwa shule ambayo, kwa hiyo kampeni yetu tumeipa jina la Kuza Mti Tukutunze. Kuza Mti Tukutunze. Kwa hiyo shule itakayopanda miti 2000 na kufanikiwa kukuza asilimia 80 ya hii miti 2000, basi wataingia kwenye draw na mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 50. Mshindi wa pili kwa shule ambayo atazawadia shilingi milioni 30, na huyu ni ile shule ambayo imepanda miti 1500, lakini katika hiyo asilimia 70 ya hii miti imeweza kukua. Huyu mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 30. Lakini pia kategori nyingine ya tatu ni ile shule ambayo imepanda miti 1000, na katika hii miti 1000 asilimia 70 imekuwa, huyu tutampa shilingi milioni 20. Tutafanya audit kwa kupitia kwa kushirikiana na TAMISEMI kuzunguka kwenye zile shule zote ambazo zimepanda miti na kuona ni asilimia ngapi ya miti imekuwa.
Wadau mbalimbali wa mazingira kupanda miti kwa wingi katika maeneo yao na maeneo ya taasisi mbalimbali zilizopo katika maeneo yao, hususan kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha, liwe zoezi endelevu, kwani athari zitokanazo na uharibifu wa mazingira hazibagui mtu yoyote.
Akizindua kampeni ya upandaji miti, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Saidi Jafo akatumia fursa yake kuuomba uongozi wa kampuni ya Taifa Gesi kufanya mazungumzo na taasisi mbalimbali zikiwemo shule za bweni ili kuona namna gani wanaweza kuanzisha utoaji huduma wa usambazaji nishati hiyo na kuepusha matumizi ya kuni kwa ajili ya kupikia.
Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, tarehe 24 mwezi wa 3, waliosoma magazeti ya serikali GN namba iliyotoka tarehe 24 mwezi wa 3 imeelekeza kwamba taasisi zote za umma zenye watu ambao inaonyesha watu kuanzia 100 na kuendelea, itafika tarehe 31 mwezi Januari 2024 waache matumizi ya kuni na mkaa. Lakini yenyewe inatueleza kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025, taasisi zote zenye watu zaidi ya 300 waache kutumia mkaa na kuni, watumie nishati mbadala. Ndani ya muda mfupi sana toka nilipotoa maelekezo, Taifa Gesi mmekuja hapa katika shule ya sekondari ya Ruvu na kufunga mtambo mkubwa wa tani 1 ambao wenyewe unaweza ukaoperate jiko la Ruvu Girls ukilijaza ule mtungi mwezi mzima. Piga makofi tafadhali kwa Taifa Gesi. Jambo hili ni kubwa sana, manake ninyi ndio watu hasa mmetekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba sasa taasisi za umma zianze kutumia nishati mbadala. Ruvu Sekondari leo hii tunakuja kufanya uzinduzi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mnatumia nishati hii nzuri. Wanafunzi wa Ruvu, hongereni sana. Taifa Gesi, hongereni sana. Hivi kama sekondari zote zikifunga mitungi kama ile ya milioni 6 na mkapunguza kosti, jinsi gani Itaweza kwanza kupunguza matumizi ya serikali, mbili, kupunguza ukataji wa kuni na mkaa. Maana yake ni nini? Tunaenda kutunza mazingira yetu. Mimi niwaombe, nendeni shule zote ikiwezekana, mtungi kama ule wa milioni 6 wafungieni kwa makubaliano, kwa sababu mtakuwa na supply gas, mtakuwa mmeshapata soko tayari, lakini tutakuwa tumeokoa mazingira kwa kiwango kikubwa. Niwaombe na wadau wengine, tuna taasisi mbalimbali, tuna magereza ambayo magereza yetu yanatumia kuni nyingi sana na mkaa kwa siku, lakini tuna kambi za JKT hapa jirani, tuna kambi yetu ya JKT Ruvu, nao wanatumia kuni na mkaa. Ina maana kila taasisi zote za umma zitapoenda kuweka mifumo ya gesi, maana yake jambo la kwanza itaenda kupunguza gharama za fedha za serikali, lakini jambo la pili tunaenda kupunguza uharibifu wa mazingira ndani ya nchi yetu. Na hii ni mara ya kwanza siku ilipotoka watu walielewa vibaya, wakasema hata majumbani mwetu sisi tutakuwa tupiki. Ndugu zangu, tangazo hili, maelekezo haya yaligusa kwanza taasisi za umma na private, sio watu binafsi.
Sisi takwimu zinaonyesha kwamba kwa mtu ambaye anatumia mkaa almost kwa mwezi anatumia kama 30,000. Kwa hiyo ina maana akiwa na mtungi wa Taifa Gesi anakuwa amepunguza karibu ya asilimia 40 ya gharama. Kwa hiyo tayari kuna incentive kubwa ya yeye kuhamia kwenye teknolojia mbadala. Lakini hatujaishia hapo, mkoa wa Pwani tutaenda kuwa na kiwanda cha kutengeneza gesi mbadala. Kwenye upande wa uchumi mbadala, kwa sababu tayari kuna vijana wengi walishajiajiri katika shughuli za ukataji wa mkaa. Kwa upande wa Kibaha vijijini tumepanga kuwa na hekari 400 kwenye kila kata, na tunapanga kuajiri vijana 100 kwenye kila kata. Lakini tumekuwa na mpango maalum wa kutengeneza ajira za viwandani, ambapo malengo yetu mpaka kufika Mei mwaka huu tunataka kutengeneza ajira 5,000. Lakini mkuu wa mkoa mwenyewe pia amezunguka na amefanya tathmini ya vijana ambao wanajihusisha kwenye ukataji wa mkaa, na tunatengeneza mpango maalum wa kuingiza kwenye viwanda. Ingiza usimamizi wa mazingira kama sehemu ya performance indicator ya watendaji wetu. Kwa hiyo tukija kukagua shule, miti tuliyoipanda, uendelevu wake ni sehemu ya performance ya mkuu wa shule. Tukienda kijijini, mtendaji wa kijiji katika sehemu ya kupima performance yake ni kupima namna ambavyo anasimamia uvunaji, anasimamia miti iliyoko pale na anasimamia uendelevu.
Tunaelewa fika kwamba nchi yetu ya Tanzania inapoteza takriban ekari 400,000 za misitu kila mwaka kutokana na ukataji wa miti. Hii, mgeni rasmi, is a wake up call kwetu kama wadau kuweza kushirikiana na serikali kikamilifu kubadilisha mwenendo huu. Tuko tayari kusambaza gesi yetu ambayo ni safi na salama katika matumizi ya nyumbani na vile vile kwenye taasisi zetu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mkiendelea kutamatisha, tayari umejionea muundombinu ambayo tumeweka katika shule hii ya wasichana ya Ruvu, hii ikiwa ni mwanzo tu, na tunaahidi kwamba tutaendelea pia kutoa elimu kuhusu matumizi ya nishati ya LPG. Na sasa nikitamatisha, mgeni rasmi, leo tumekuja na mitungi 300 yenye gesi na bana ambayo ni complete kama unavyoiona hapa mbele.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Ahmad J. Ahmad James Nandonde.